Jana nilipiga story na yule katibu wa ile timu yetu ya Ajven.
Yaani
Aha, huyu jamaa Funde.
bwana mtoe hapa, tutampiga makofi huyu.
Funde. Umeona? Baadaye nikachati kidogo na Seleo.
Ndio.
Wote. Seleo ndo alikuwepo wakati Mpanzu anasaini mkataba. Unakumbuka uliona kwenye ile picha alikuwa try Mpanzu, Seleo. Walithibitisha.
Ndio.
Jana Mpanzu jana ameondoka, jana mchana Kongo. Ameenda amewafuata Simba Misri.
Kaunganisha juu kwa juu.
Yes, amewafuata Simba Misri. Kwa hiyo ashafika kule. Maana kama ameondoka jana mchana, na maana amefika kama alfajiri hivi, mida mibovu hivi. Au mambo mengine ni magame tu sana. Nimeona watu wengi, of course watu wananitumia message huku Instagram, Facebook, TikTok, sijui mimi tena mimi je.
We jamaa nini jamaa?
Watu wote wanauliza. Isa mwenyewe kanipigia simu mapema sana.
Tamuuliza Ladaki, mimi namba yake ninayo.
Sawa mwanao. Nikaona maneno mengi, lakini hii issue yani hakuna kitu kipi ambacho kinaendelea. Mpanzu ni mchezaji wa Simba na ameshafika Misri. Kwa sababu kama ametoka jana, ameondoka Kongo mchana, umeona? Ina maana hadi leo yupo kule nao, kwa sababu Simba wenyewe sasa wanaitumia hii kwa sababu si ametrendi sana kwamba sio anaondoka anafanya nini. Sasa watakausha hivi hivi waendelee kuwatia pressure mashabiki Yani yes.
Ili Simba Day waje watu surprise.
Lazima ataonekana akifanya mazoezi kule Misri.
Watapiga picha? Kwani Dumbia si alikuwa anafanya mazoezi, alipigwa picha?
Hapana.